Kuna mambo ambayo wanadamu wa leo wanayapitia, au kuna vitu vigumu sana ambavyo vinatesa maisha ya watu leo, na kuna vitu ambavyo mtu anajua kabisa siwezi kukiacha, yaani anajua kabisa ni kitu kibaya, lakini hawezi kukiacha. Haleluya! Yaani kama vile yeye ana roho mbaya, anajijua kabisa huyo mtu hawezi kuiacha. Hii ni nafasi nzuri sana ya kumwambia Bwana, ninaomba uniondolee hiyo tabia ndani yangu. Kuna vitu haviwezi kuondoka kwa akili zako. Kuna vitu lazima umuite Mungu ili aviondoe. Haleluya. Kuna mtu ana roho ya kiburi, yaani hata ufanye nini, kile kiburi kinajidhihirisha kabisa, na yeye anajiona ni kawaida tu kwamba huaga ndivyo nilivyo. Hiyo sio kawaida. Tunahitaji tumwite Mungu katikati yetu aondoe hiyo katika jina la Yesu. Nilikuwa nawaza sana, kuna mtu ambaye hawezi kulala bila kunywa dawa, yaani hawezi. Panado hizi painkiller lazima ziwe jirani na yeye. Hiyo sio kawaida. Haleluya, sio kawaida. Amen. Kuna mtu ni kawaida yake, yaani hawezi kutulia. Umbea ni sehemu yake, yaani umbea hawezi kuuacha, yaani hata mfanye nini atatafuta tu jambo tu, yaani apate tu. Leo Mama Veda aliongea nini, yaani apate tu akapate kuongea. Hiyo sio kawaida. Tunamhitaji Mungu, ndio maana ya madhabahu hii, na naamini kabisa umekanyaga hapa, hiyo tabia itaondoka, hautobaki hivyo. Kuna mtu, sisi tunaishi na watu, yani unajua kabisa, yani akikuta, yani ni mwizi mdokozi, yani akiona yani hiyo simu hapo, yani hawezi kupata amani, yani anaitamani, yani mpaka yani unamuona kabisa anavyohangaika mpaka ana sweat, yani ili mradi tu aichukue, roho yake inaridhika. Alafu anasahau hata ile kwamba anaweza kukamatwa, naweza kupelekwa jela, naweza kufanyiwa hata kupigwa mpaka maututi. Hiyo yeye haiwazi, yeye anachowaza ni kile anachokiona saa hiyo. Yaani mzazi unaficha pesa, I say ni shida. Ukiwa na mtu wa hivyo nyumbani kwako, najua ni hali ngumu sana kuficha vitu. Mlango ukiwacha tu dakika mbili, yani umetoka nje, yani unatoka nje mpaka unataka kuanguka. Haleluya. Tunaomba Mungu isiwe kwako katika jina la Yesu. Hiyo roho tunataka ziondoke kwenye maisha yetu. Kuna mtu hawezi kulala na mwanaume mmoja. Haleluya. Wapo tunaishi nao, na mwingine hata yuko hapa labda. Haleluya. Hawezi, yaani kwa siku hata wanaume wanne watano ndo anasikia angalau. Hiyo ni roho mbaya sana. Tunamhitaji Mungu. Huyo mtoto utamuua. Haleluya. Yaani unaweza ukamfanyia chochote kibaya, utamuua, hawezi kuacha. Tunamhitaji Mungu. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukufundisha jinsi gani unaweza kushinda hayo yote. Hayo yote tunaweza kushinda tu pale ambapo tutamkubali Mungu kwenye maisha yetu ahusike, ili aweze kutubadilisha zile tabia tulizokuwa nazo. Haleluya. Yaani kuna mtu ana katabia, yani hawezi kukaacha. Haleluya. Bora uwe na tabia basi ya usafi.
Yaani kama ulivyo na tabia ya usafi, ndivyo kuna mtu ana tabia ya uchafu. Yaani uchafu ni sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natafuta, kuna mtu ana tabia, yaani hawezi kukaa bila kumpiga mtu. Yaani atatafuta tu amkosee mtu tu ili apigane naye. Yaani anasikia raha, au naongea uongo? Yaani anasikia tu raha. Hebu nikuulize swali, wewe ambaye umekaa hapa, hiyo ni tabia kabisa ya mtu wa kawaida? Haleluya. Nampenda Mungu kwa sababu Yakobo alipoona mkewe amezaa kweli, lakini yule mama alimuita mwanae jina baya, yeye akasema mtoto wangu ataitwa jina hilo, akalibadilisha. Tunahitaji watu kama hao ndani ya kanisa. Sisi wamama, siwezi kusema ni kawaida yetu, lakini kutokana na hali halisi ya mazingira tulionayo, kwa sababu sisi ndio walezi wa familia, unapobeba ile mimba, yamkini uliwahi kuchukia jambo. Nina watoto 6, wote ni wa kike, alafu nina ujauzito tena. Siku hizi si wanasema ni mtoto gani? Labda ukaambiwa na yeye ni wa kike. Kwanza utaanza chuki. Nikuulize, hiyo mimba utaipenda, utaichukia? Lazima utachukia. Ndivyo na mtoto atakavyozaliwa na chuki. Yaani mtoto ana roho ngumu, roho mbaya. Tunaweza tukaona kama ni vitu vya kawaida. Haya ndio mambo tulitakiwa tufundishwe tangu Sunday school, tangu tukiwa shule ya msingi. Kama wenzetu tunawaona huko nje ya nchi za wenzetu wanavyoelekezwa. Mtoto anapoanza tu kujua nina ujauzito, unamwona yule mama anavyopenda kwanza ile hali alionayo, anaikubali yeye na mmewe. Kila asubuhi wanamsalimia mwanao ndani ya tumbo, yani mtoto hadi anatamani kutoka. Haleluya. Sasa sisi mpaka maoperation kibao, kwa sababu watoto hawataki kutoka. Anajua nakoelekea. Kwanza nimeshakataliwa humu. Na hata naembe saa nyingine unamnyima. Hupati. Mapenzi hakuna. Baba anajua kabisa mke wangu mimba hii anapenda sana maziwa ya mgando. Anarudi hajabeba. Yaani tayari umemkosea mtoto na mama yake. Kwa hiyo tayari umemjengea yule mtoto ile roho. Sasa waza wewe ulioko hapa na mimi, wakati tumebebwa mama yetu ametubeba humu ndani ya tumbo lake, ilikuwaje? Ukute tabia tulizo nazo ndizo tulizotamkiwa tangu. Haleluya. Ashukuriwe Mungu. Leo utavunjwa hizo roho zote ambazo zinakutesa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Natamani tungekuwa labda tuko stadium, watu ni wengi, alafu waitwe watu ambao hawawezi kuacha tabia zao. Yaani anajua kabisa, yani mimi uongo siwezi kuacha. Yaani mimi umbea ni shida, yani siwezi. Alafu tukaombewa. Naamini kabisa tutakuwa na kizazi kizuri sana. Naamini kabisa maisha yetu yatabadilika sana. Hatutakuwa wajana, tutakuwa tena wapya, watu tuliobarikiwa, watu ambao Bwana alisema nendeni mkamiliki na kutawala. Leo tunashindwa kumiliki na kutawala kwa sababu ya zile roho tunazotembea nazo za maumivu na majeraha kutokana na wazazi wetu.
Sasa ashukuriwe Mungu kwenye madhabahu hii ya kitume na kinabii chini ya mtume na nabii Joachim, lazima ufunguliwe na uwekwe huru. Haleluya. Tutatoka huko katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu wanamhitaji Mungu. Haleluya. Kuna mtu huko katikati yetu umekata tamaa kabisa. Yaani unaona maisha sasa sina tena mbele wala nyuma. Umekata tamaa. Umepimwa na madaktari, umeonekana umeathirika. Lazima utakata tamaa. Sasa ukikata tamaa, amini kabisa hautakuwa na